Watu baji kwa watu beshimana. DJ weka mziki watu wacheze. Madeni imana simame. Nauliza kuna tatizo gani? Bi Madeleine simama watu wakuone. Simama. Hebu sogea sogea hapo watu wakuone. Huyu ndo Bi Madeleine. Naona kama wimbo hautoshi huko. Mimi sijaridhika na wimbo. DJ weka wimbo mzuri. Hebu kidogo tuburudike burudike. Haya. Naomba funga mziki. DJ weka, funga mziki DJ. Haya tusimame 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 wote wageni tusimame. Ngoma imenoga hiyo. Tusimame wageni.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa michezo yote ambayo mmeonyesha. Kulingana na muda ndivyo ulivyo. Wageni waalikwa, baada ya mziki huyo hapa mliusikia, tutakwenda kutoa keki. Bi Madeleine atakata keki ya keki kama alama ya baraka kutoka kwa bibi yetu Bi Madeleine. Kama una zawadi umekuja nayo kwa ajili ya kukabidhi Bi Madeleine, tunaomba uilete hapa kwenye meza ili iwe alama ya kuonyesha kwamba unapendezwa na sherehe hii. Tunaanza na nafasi ya kutoa zawadi na keki inatolewa. Hii keki hii haijaonyeshwa bado, ukiona kama boksi, hebu tia kwenye meza. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sherehe hii imeandaliwa tangu mwaka jana. Lakini kwa sababu ya bajeti ya corona na vita vya Ukraine na Urusi ilisababisha sherehe ichelewe. Baada ya vita kupunguka, wadhamini wetu wakasema sherehe ipo. Ipo haipo? Inapendeza haipendezi? Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nataka kuambia kwamba hii ndo keki mnaiona mbele ya Bi Madeleine. Keki hiyo imelipiwa gharama kubwa sana. Keki hiyo imetoka nchi za mbali, imetoka Uingereza, ikatua Dar es Salaam juzi, ikachukuliwa ndege ikatua Kigoma jana, na leo keki imewasili Nyarugusu. Ukiambiwa gharama ya keki hawezi kubali. Niseme nisiseme? Nitoboe sitoboe? Hii ndo sherehe. Inapendeza haipendezi? Wageni walikwa, keki hii mnaiona mbele yenu imethaminiwa gharama ya dola 2700 dola za Kimarekani. Hebu shangilieni. Mgeni rasmi, Kamanda Sungusungu Kambi, mwenyekiti wa kijiji na mjumbe wa Bashim Umma, ningewaomba msimame mwende mkafunua keki muone jinsi ilivyo kabla haijafanyiwa kazi. Karibuni.
Tuwatenda vitu vya zawadi, lakini nongo
Kama nilivyotangulia kusema kwamba keki hii imetoka nchi za mbali, imetoka Uingereza ikatua Dar es Salaam, Dar es Salaam ikachukua ndege Kigoma, Kigoma hadi Nyarugusu. Sasa hii iko hapa. Wageni waalikwa, waheshimiwa, naomba mchukue mikono yenu mkafunue box tuone kama kweli keki imo au haimo. Karibuni kwa mikono yenu. Chukueni mikono yenu mkafunue muone kama keki imo. Imo! Jamani, ni hatari huko. Mmepitwa. Kuna keki ya hatari, msubiri mtaona. Keki hiyo imetoka nchi za mbali, inapendeza hiyo. Sio keki imetoka Afrika. Imetengenezwa kutoka ubalozi wa Marekani huko Uingereza. Kamanda wa usalama kambi, hebu naomba toa keki hiyo iweke kwenye meza ili kila mtu aione. Inyanyue kwenye boksi na kata ile boksi linatumia kwa kisu kali sana.
Uliokuwa nchi za nje. Ona ishara hii keki imetengenezwa kutoka Uingereza. Ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana katika maisha ndani ya kambi ya Nyarugusu. Imetengenezwa kwa majina ya Madeleine.
Cameraman mando sasa semi record ba sehemu.
Alo, alo. Hii keki imeandikwa jina gani huko mwisho? Imeandikwa mpaka jina la mtu. Kwani huyu mtengenezaji wa keki ni mchawi?
Hapana.
Huyu mtengenezaji wa keki ni mchawi? Maana mpaka imekuja na majina, mpaka na miaka ya kuzaliwa. Hatari hiyo. Haya. Basi tukae, tukae, tukae. Tukae, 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 tumemaliza. Tukae chini waheshimiwa wote, tukae chini ili taratibu zingine ziendelee. Tukae chini, taratibu zingine tukae chini. Tukakae. Leta maji kwa ajili ya keki tuipasue tuone kuna nini. Leta maji na sabuni ili aoshe kwenye mikono na keki ipasuliwe. Ndugu zangu, walikwa mheshimiwa ambao utakata keki, naomba keki ichukue mikononi mwako yote mzima, uonyeshe umati wa watu waone kama keki ikoje. Inapendeza haipendezi? Hiyo ndio keki yenyewe. Hebu pigeni makofi kwa ishara. Hiyo ndio keki ambayo imetengenezwa kutoka nchi za nje. Imetoka Uingereza kwa kina Elizabeth. Ina gharama sana hii keki, haiwezi kuamini. Haya. Wageni waalikwa, hatua hii ni hatua ya kama mzazi wake wa Bi Madeleine. DJ uwe makini, nikisema funga funga, fungua fungua. Tofauti na hapa tutakwenda tofauti. Ni sherehe. Huyu nayemuona mbele yenu na mbele yetu ndiyo baba mzazi wa Bi Madeleine. Lakini swali sasa, Madeleine ana miaka 92. Huyu ana miaka mingapi? Huyu ni baba tu, si ndio hivyo? Msiwe na maswali ya kijinga. Baba, msimamishe Bi Madeleine, umpe kisu. Hiyo keki haipasue na baadaye itapasuliwa kwa vipande vipande, na waalikwa tutamleta mmoja baada ya mwingine kutumia maji na sabuni inahitajika kwa ajili ya sherehe. Protokoli uko wapi?
Bato bose mbona bakadiria bale banga baliko.
Tumuna maliko. Kabidhiwe kisu kwa ajili ya kukata keki. Tunaomba huku nyuma taratibu zizingatiwe. Kama kuna swali uliza MC. Tunaomba Bi Madeleine umpe kisu, baba umpe mama yako kisu, au kama mwana wako umpe kisu akate hii keki. Kisu akate hii keki. Keki ni ya kwake. Mshike mkono tu na kisu yote. Mtolee mti huu. Aipasue kabisa. Kisu kimewekwa ndani. Keki hiyo. Keki inaumia.
Tuwape nafasi kwa ajili ya kupata hewa. Mtu wa pili atakuwa ni mgeni rasmi. Mgeni rasmi simama. Kwa sababu ya nafasi sio mzuri, tulikuwa tunapendeza keki tembee, lakini mazingira sio rafiki. Kwa heshima na taazima, wageni msichoke kusimama mmoja baada ya mwingine kwenda kula sehemu kidogo ya keki ambayo imeandaliwa kwa ajili yenu. Mgeni rasmi, nitaomba usimame pamoja na mke wako, mkapewe keki kwa ajili ya kazi mliyofanya, mkaambatana na msongoloti pamoja na kanisa. Chukua haka tu, hivyo ndio mazingira yalivyo. Nyanyua tu, chukua kwa mkono wako. Keki inagawika kwa wachungaji wa kanisa Katoliki ambao ndio wamemkuza imani Bi Madeleine. Kanisa hiyo. Haya, asante. Opaso leo utaalamu bakaene. Sasa ema paso amanga. Haya. Sawa. Nani anaomba keki? DJ Mshamba aweze kula keki, anaweza katapika bwana. Ninajua tabia yake huyo. Hai na de klasi wake. Mwenyekiti wa kijiji na de klasi wake. Mjomba wangu simama. Nakufurahia sana napokuona. Na ningeumia kama usingefika. Kwa sababu wewe ni mmoja ambao umechangia mawazo sana. Mwenyekiti amekula keki. Mwenyekiti amekula keki. Huyo unamuona nayomgusa kwenye mkono wangu wa kushoto, huyo ndo bibi yangu huyo. Ni mkurugenzi mkubwa sana. Ninampenda sana. Ubarikiwe sana. Wageni waalikwa, Mr. Tabo, hao ndo waalikwa ambao tumewaalika. Ni lazima tuchangamane kula keki sote. Hao ndo wageni tumewaalika. Lengo na mazumuni ni kutimiza miaka 92. Nashukuru sana mke wa Bebeto kwa kazi nzuri. Mke wa mzuri kama yupo kwenye jiko. Ninamshukuru sana Mama Alimbe pamoja na mke wa Obedi. Mama, Mungu awasaidie sana. Bila kumsahau mama yake na Benjamin. Huyo ndio mume wake ameshika sukani hapa. Hongereni sana kwa kazi mnaifanya. Huyo anaopiga vigeregere ndo mke kaka yetu Bobasha huyo. Ndo mkuu wa familia huyo. Olangwa anakula keki huyo. Wageni rasmi ni kipindi cha mama yangu mzazi, mama yangu mzazi wote wawili, mama yangu mzazi wote watatu wangesimama waje kula keki. Tunawainua wa mama zetu, Mama Njoko Fatuma na Mlengwa, tumie kama ishara yao. Bila uwepo wao tusingeonekana sisi. Hao ndio mama zetu wametufanya tuonekane. Kama wangekuwa na singekuwa na baraka kwetu. Hebu mpe hapa na mpe kwenye kino watu waone anavyokuwa. Ndio mama yake aloena eneo wadhamini wetu. Huyu ndo mama yake ya mzuri, mama yake ya Locho kama ule mnavyomuona. Mama yake ya si.
Huyu ndo mama yake ya Bebeto, mama yake ya Tona, mama yake ya Loi. Hao ndo wametuzaa sisi ili tuonekana. Ara. Wajukuu wote wa Madeleine pamoja na wake zetu, pangeni kwenye foreni mkatumie keki kama alama ya ishara. Msiogope, sherehe kwa ajili yenu, mtaenea wote tu, wajukuu pamoja na wake zao na bibi zao. Hebu acheni njia hapa. Mstari ni wapi? Mstari kama ni moja, acheni njia moja hapa. Keki anakula ni Loi huyo. Ukimwona ni Maria. Maria ndo anafuata kupewa keki. Dada yangu anapendeza sana. Angeolewa na Waarabu tu. Mkataji wa keki, naomba kidogo uwe na haraka, maana tunaenda na muda. Sempe mkubwa ana kiuno kifupi huyo, hawezi kumeza yote. Wajukuu wa Bi Madeleine wote na wake zetu wote, kaeni kwenye foreign mkapokee keki. Pamoja na DJ, njoo kachukue keki. DJ, njoo ule keki. Naona mzee wa Page. Karibu kiongozi. Msafara mkubwa huyo. DJ, naomba njoo kule keki. Karibu. Protokoli, naomba mtafutie mwenyekiti mstaafu wa L1 nafasi. Endelea Mungu nafasi. Wajukuu wa Bi Madeleine, njoni mkale keki. Keki ni kwa ajili ya vijukuu na wajukuu wa Bi Madeleine. Bi Madeleine, tunaomba Mwenyezi Mungu hakuongezee miaka 201. Wajukuu wa Bi Madeleine ndio wanakula keki. Naona kama vijana hao. Wajukuu wa Bi Madeleine wanakula keki. Usirudilie mara pili ukishakula keki. Benjamin anakula keki huyo. Na tunafunga jahada la keki.
Naomba ndo wa mwisho huyo. Nyuma ya hapo hakuna mwingine. Muda unaenda. Nyuma ya huyu mama hapa hakuna mwingine. Keki tumemaliza. Maliza keki, watu wote wote kaenea keki. Haya, asante sana. Usiku wa keki. Funga hivyo. Huyo ndo wa mwisho anapokea keki. Haya, basi yametosha hiyo. Mwakilishi wa keki mfuma kwa ajili ya
Pamoja na Bi Madeleine endelea
kutumia. Mpe Bi Madeleine aendelee kutumia. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, DJ funga muziki. Wageni waalikwa,
kwa mabibi na mabwana, simama pamoja na msafara wako.
Mkatumia keki membatana na mzee wa PCN. Huyu ndio mwakilishi wa shirika la HelpAge ambapo Madeleine anazibidiwa. Ni ndugu Mombelecha. Huyu Mombelecha ana mwaliko kama mwakilishi wa shirika la HelpAge. Kula hiyo kama alama ishara. Sogea, usije ikaanguke. Sogea, weka mikono miwili. Haya. Nafikiri kwa upande wa keke tumemaliza, hao ndo walikuwa wamebaki. Kama wakilishi wa shirika la PLG ndo wametumwa na shirika kuja kuwakilisha. Wageni waalikwa, kipindi kifuatacho ni kipindi cha kutoa zawadi kwa ajili ya sherehe. Ukiwa umekuja na zawadi ya kumtolewa Bi Madeleine, tunaomba uilete hapo mbele, na baada ya hapa tutawapa ratiba ya chakula, namna gani watu wajipange watumie chakula. Chakula ni kingi sana na kimefanyiwa gharama kwa ajili yenu. Huu mchele umetoka Pakistan. Wadhamini kutoka Marekani, Mr. Loena Ena pamoja na dada yetu Tona. Kwa hiyo hatuwezi kuwasahau. Tunawaombea Mungu wazidi kufanya hiki siku nyingine, endapo mwingine akitokewa na miaka 200 au mwaka 100 na zaidi. Ndugu zangu walikwa, mabibi na mabwana, naomba kwa hafla hii tuzingatie taratibu, na baada ya hapo leta zawadi yako kama alama ishara. Ukija na zawadi ndo kachangia zawadi yako kama alama ishara. Zawadi zinaendelea kutolewa. Zawadi zinaendelea kutolewa kama alama ishara. Hii ni sherehe ya Bi Madeleine kama mnavyoiona. Zawadi zinatolewa kama alama ishara. Hii ni kitu ambacho kimetengenezwa. Hicho ni kitu ambacho kimetengenezwa. Aliyekuja na zawadi naamini atazawadia tu. Zawadi zinaendelea kutolewa kama kawaida.
Zawadi zinaendelea kutolewa. Hata kama hujachangia, hata kama hauna kitu, wewe ahidi.
Haya.
Wageni waalikwa, kipindi cha kutumia chakula kinakaribia kwenda kwenye nguo, lakini kabla ya yote DJ.
Kwa hii ndo sherehe mnaiona. Sherehe na mambo yake, sherehe na mbwembwe zake. Naomba kuwapa ratiba kama inavyopangwa. Viongozi wote watakuwa hapa kwa kina Imanya, ndo kuna nyumba wameandaliwa kwa ajili ya mlo. Viongozi wa kanisa wasubiri kidogo, protocol anaandaa. Bashim Uma watabaki hapo hapo, nyumba yao ipo, na wageni wengine wote waalikwa wakae hapa kwenye viti. Mtakuja kuchukuliwa na mhusika wa protocol kwa ajili ya chakula. Chakula kipo na ni kingi sana, ambao ninaamini utakula. Kwa ajili niko jikoni naonyesha kwamba chakula hiki hapa kimeandaliwa kwa ajili ya watu. Mdhamini wetu, wadhamini wetu kaka Loena Ena, pamoja na dada yangu Tona, pamoja na dada yangu Mwashite, pamoja na dada yangu Mandeleni kama mfadhili, dada yangu Mpendeza Limbe na Furaha Limbe huko ulipo Australia. Dada yangu tumefurahi sana kwa sababu mmefanya kazi ya kutosha. Kama nyinyi msingetufanya hivi mambo yasingekwenda. Hii ni ugali umetengenezwa kwa ajili watu watumie. Naomba support hii isiishie hapo, endelee kuwepo siku zote katika maisha yenu. Huko mlipo ni nchi ya watu, si nchi yetu, lakini ni nchi ya baraka kwa sababu mnafanya kazi yenye kuaminika. Hii ni chakula wali pamoja na nyama mnaviona, ndio hii hapa ikifunuliwa ili ipendeze. Hebu tufunulie tuone chakula. Kafungula tufungue. Fungulie basi. Hii unaona ni wali imetengenezwa na wake zetu, wadhamini wetu, tunashukuru sana. Fakanya manga wetu mbololo ena ena twakocha manga ya achi mwashite twakocha malo endele imulenda endele ibariki benu lumbakanu mchango amanu malenga wendele eti byapangwa bila uwepo wenu bila makala menu tatuna bashishi eta anose achi. Kwa hiyo twaunamu wa mchunge neto watu ateleche wicho sherekea sukuma omi enda na chibele chibo twala oweto Mandeleni Yangya mmenga wa bashim uma. Lakini pia twakocha ebonde yabashe ala tuba mucho wetu wikonda Mandeleni ni onga ewe na mpaka yule nomi ama omi enda na ebele ala alama ambolo mwana ombendele ile ndabenu ibana ucho mtema. Lakini pia twatola shukrani chetu cha mbolo ole ba maneto balo tobota baola mpaka betu imona oo wetu ni onga ewe yote ewe mya ama omi enda na ebele makole manga mwana omba balele makole manga ole adimini kakalo ena ena makole manga ole Pendeza Limbe Indiana o eke makole manga ole Mwashite Tona Mandeleni pamoja na Furaha Limbe o mchango wa mbolo matumia wichangia ano ache aendelee byangene na mwana ombendele ile ndabenu o eke mbeno bise ukucha o wabo chibochwa ano tolena ombena ne tolena itando ono mwitanano ibi namu wane Isaka Kongwa wata bleu adode ya lift ya bleu na ochole ao i yelo chomo mona mumiana o wake afurahi furahi amo tabasamu amo miana o wake mesukuma ilocha kwamba ala mchunge nake ochu wake mlechi twatambua uwepo wa Mandeleni make maisha Kila mtu olose oleano alolelona Mandeleni na alelona Mandeleni ale mtu wigwa mfano sana ta ole ongona mone atewe nanga obewe mwana omba zidiba wa makala lomba kalwa nafasi ya upekee, nafasi ya ushinda kele chimo pikwa manga ngoma cha ushangwe furaha ya tanda kakalu ena mzamini administrateur wa groupe la bacholo ba Mandeleni Afrika na Marekani mzamini.
Ana muchini nozo bivyo tu yani bino note bini bitomore na kila yo eta tuwazimisha bino note eno ele groupe tubuchiwa groupe na kiri mumumone yo yande weyo itubuchiwa wajukuu wa Bi Madeleine Group Intemon bivyo imbeyo na bibi mbeyo na yo zidi endelea na Mandeleni uzidi bano na heshima kemoja ame tato kwa teleche Batolo bamande himani. Batolo bamande himani. Batolo bamande himani. Batolo bamande himani. Batolo imade. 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 Imani, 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 batolo. Sombele, sombele, sombele. We. Imani, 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 imani. Johnny, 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 Johnny. Ame na bibo chamono, chamono, chamono. Mandeleni yanja. Chamono, chamono, chamono. Moto. Sombele, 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 sombele. Batolo mandeleni. Chamono, chamono, chamono. Ana na bibo. Chamono, chamono. Chamono, chamono. Chamono, chamono, chamono. Dige, dige, dige. Dige. Sababisha.
Wageni waalikwa, tuomba tusogee ili tumalize malize.
Nyota ya ishara, nyota ya ishara. Ile injili semeka sema itashuka mbubebe njoo yaula sasa. Hiyo nyota ya ishara hiyo. Tu yebe. Na beluya ya dina misao misao. Imusiri mumanye umukira vitu. Uwe abata. Enu basolo ba musolo cha misao machina na tote. Muongolea. Enu basolo ba musolo cha misao machina na tote. Muongo shaseba ine kurute etana kaloma bashaseba. Etana kaloma bashaseba ine kurute etana kaloma bashaseba ine kurute etana kaloma bashaseba. Etana kaloma babembe mule yao. Awi ya ina sasa. Tuye. Ise kule. Wamake bata.
Neni mwanzo, mabibi na mabwana, waheshimiwa wa idara mbalimbali za serikali pamoja na watumishi wa Mungu, kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya sherehe ya Bi Madeleine ya kuadhimisha miaka 92, kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa ninyi wote ambao mmekubali mwaliko wetu na kuacha nafasi zenu, shughuli zenu, labda zingewaingizia pesa kwa leo, lakini yote haya mmeamua kuyaacha ili muje kusherekea pamoja na sisi. Na kwanza hii Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda. La pili ni kwamba sherehe hii imefanyika na mlivyoona pale ambapo mmeona utofauti, tunaomba radhi. Sisi ni binadamu na lazima tuwe na mapungufu, labda kwa upande wa chakula, labda kwa upande wa maandalizi mmeona kumetokea itilafu, situchukulie, lakini tunaomba muendelee kutusamea na mtukosoe ili makosa haya yasifanyike siku nyingine.
Asante sana.
Sababu ya muda si rafiki sana kwetu, tunaendelea kuahirisha sherehe hii ambayo imefanyika kwa furaha kubwa, kwa amani, kwa ushirikiano, kwa nderemo na ujio wenu na tabasamu zenu ambao hazina mwisho.
Aeko.
Tunahitaji Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Asante sana.
Yakitokea mengine tutakuwa pamoja ili kuadhimisha sherehe hii. Nisiposhukuru usalama nitakuwa mchoyo wa fadhila.
Asante sana.
Ninamshukuru kamanda mkuu, nashukuru mwenyekiti kamanda wa zone ya 7,
Asante sana.
nashukuru mwenyekiti wa kijiji cha Etrua pamoja na madeklaste wake wote kwa mwitikio wenu na kuweza kuweka usalama, sherehe kuanza salama na kumalizika salama pasipo mgogoro na matatizo yoyote.
Asante.
Hiyo ni jambo la kujivunia kwenu na Mungu aendelee kuwapa nafasi hiyo. Lakini pia nisishikie hapo tu, familia ya Bashimboka, familia ya Chinjwa, familia ya Bashe Ala ndiyo familia imewezesha ilimuoa Mandeleni na kumkuza wote watatu wanne wamekuwa pamoja na sisi ili tuweze kumaliza kazi kwa salama. Bi Madeleine, tunakutakia Mwenyezi Mungu azidi kukupa nafasi angalau ufike hata miaka 201.
Asante sana.
Kwa kumalizia, tumeanza kwa maombi na lazima tumalize kwa maombi, sababu maombi ndiyo nguzo kubwa ya maisha.
Asante sana.
Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya sherehe, anayeshika usukani na kuongea maneno kama haya ni Safari ya Limbe Mustafa, kama mwenyekiti wa kamati ya wanaume kambi ya Nyarugusu, tena msimamizi wa sherehe hii.
Lazima hii.
Na washukuruni wote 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 kwa ujio wenu mwema na tabasamu nzuri ya kupendeza.
Asante sana.
Kwa kumalizia, nitamuomba mchungaji wa kanisa Katoliki msimamizi airishe sherehe hii kwa maombi. Karibu mchungaji, kama yupo tayari.
Tumsifu tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasali kama kawaida yetu ambayo tunazoea. Samahani kwa wale ambao labda watakereka, lakini maombi ni maombi. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, Usituache kushindwa na vishawishi, lakini tuokoe katika maovu. Amina. Baba Mtakatifu, Mungu wetu uishi mahali pa kuinuka, tunaendelea basi kusema asante kwa wakati mwingine ambao umeendelea kutujalia kuwepo mahali hapa. Kweli umekwenda kuanza pamoja nasi na kuweza kumaliza pamoja nasi. Tazama, tunataka tawanyika kurudi mahali tulipokuja tumetokea. Ingelikuwa heri basi pate kututangulia, utuwezeshe kufika salama. Tunapofika manyumbani kwetu tupokelee kama watoto wa mfalme. Na mahali hapa maendelee na uendelee basi kumulinda kadiri wewe mwenyewe unavyokwenda kumpangia maisha yake, familia yake yote nzima tayari mikononi mwako. Na damu yako takatifu endelee kumiminika juu ya nyumba yote nzima na familia yote nzima, kwa hali na mali ambayo umekwenda kuionyesha kwa siku ya leo, endelee kuwazidishia tele. Tunaendelea basi kuomba ulinzi kutoka juu mbinguni, tuendako tutokapo, uendelee basi kutulinda salama. Tunaendelea kuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amani ya Kristo.
Asanteni, nafikiri twende na amani ya Kristo. Mama de Village, naomba nakuomba dakika moja tu. Mama de Village, nakuomba njoo, tuna dakika moja.